Tangu tupate msichana wa kazi, kuna sauti funny funny tumekuwa tukisikia kwa nyumba usiku. Tumekuwa tukilenga, but ikafika mahali tukasema no, we need to know ni nini huwa inaendelea kwa nyumba usiku. Ile tu wakati mmelala kitu saa 8, saa 9 za usiku hapo. So jana usiku tukaambiana, yani mimi na madam, tukisikia hiyo kelele tuende tuangalie ni nini. So hizo matime tena tukasikia hiyo kelele imeanza. Kasema haya, hebu tuende. Tukatoka, tukasikiza vizuri, tukasikia hiyo kelele inatoka kwa bedroom ya mfanyikazi, yaani msichana wa kazi. Nikaambia madamu, sasa since wewe ni dem, wewe ingia hapo uangalie ni nini, cause mimi siwezi ingia tu kwa room ya msichana wa kazi hivyo. Madamu alikuwa ameogopa, but ikabidi tu ajikaze. Nikamwambia hebu enda uangalie. So akafungua mlango pole pole kuchungulia, ni msichana wa kazi, kumbe ndio alikuwa anapiga hiyo kelele. So alikuwa amevaa nguo ya white na dress, ni dress na kitambaa ya white, but kuna nini hapa katikati kuna mstari ya red, na pia kwa hii dress hapa hivi red, cause ilikuwa ni long sleeved mstari ya red, na pia hivi kuteremka hadi chini side zote. So kumbe alikuwa anaomba. Ako tu hapo kwa maombi. So hivyo ndio kumbe, but sasa tukashindwa, sasa mbona anavaa hivyo usiku? Na ukumbuke pia mchana yake nilikuwa nimetoka job. So nilitoka job mapema, kufika kwa nyumba nikaingia tu, siku knock or sikufanya anything. Nikapata alikuwa anaosha vyombo. Unajua ukiingia kwangu unaona tu kitchen ndio hivyo. So alikuwa anaimba kwa sauti ya juu sana, na hiyo wimbo ndio ilinishtua cause alikuwa anasema wakinifuta kazi mapangale, alikuwa anafanya hivi, mapangale, wakinifuta kazi mapangale. So ndio hatuelewi kama tuko safe ama mapangale ndio itatembea sasa, cause hata tumeogopa, ni kama tunaweza hama tumwache tu, hata sielewi we.